Jeshi la polisi lina uweledi wake, tukiliingilia tutaweza kuingilia hatua za kiuchunguzi. Sasa amesema mwenyekiti wa Misungwi kwamba hawa polisi wana utaalamu wa kutrack namba. Sitaki kudisclose event ya hili tukio, nataka kutumia tukio jingine linalofanana na hili kuelezea, kwa sababu limeshapitwa na wakati. Hapa tulikuwa watoto wawili wametekwa hapa, tukatumia uchunguzi. Baada ya wiki moja wale watoto kwa kutrack hivi hivi, wale watoto wakafanya nini? Wakapatikana. Sasa kwa hiyo unaposema kwamba tunao utaalamu wa kutrack namba, ni kweli tunao, na mimi najua kwamba detectives zaidi ya watano wametumwa maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi, na uchunguzi unaendelea. Sasa mkitutaka sisi ndugu zetu wa Chadema tuanze kueleza kimoja kimoja na nini kinachofanyika, maana yake adui naye si atakuwa anasikiliza maelezo yetu, na yeye si atakuwa ana counter activities zetu. Sasa hapo uchunguzi huo nyinyi wenyewe kwa fikira zenu utakuwa nalenga kumpata Amani au utakuwa unachelewesha jitihada za kumpata Amani? Lakini wakati nyinyi mnadhani kwamba serikali imelala, si tunajua serikali ipo kazini. Hatuwezi kusimulia serikali inafanya nini kwa kila mtu. Tukifanya hivyo tunafanya makosa. Lakini mimi naamini jitihada zikiendelea na tukapata mafanikio, na nyinyi mtajitokeza, na hata hiyo familia yake itajitokeza, italipongeza hili jeshi la polisi ambalo kwa sasa mnadhani kwamba halifanyi chochote katika kumpata huyu mtu. Lakini kuhusu swala la hajapotea ametekwa, kupotea ni vile mtu hajulikani aliko na nini. Utekaji ni kama huu uliofanyika. Tunachotofautiana hapa baina ya wazungumzaji na wanachama wa Chadema, wako wanaoamini kwamba kitendo hiki kimefanywa na serikali, na ndio maana mmoja akasema ni tukio la kisiasa. Lakini swali tujiulize, kama kitendo hiki kimefanywa na serikali kwa maslahi gani? Hivi Amani ana madhara gani kwa serikali ya nchi hii na mkoa wa Mwanza? Kama yapo mimi labda sijajua, lakini ni kijana mzuri, kijana mwema, kazi zake amefanya siku zote, yuko kule Misungwi ni fundi ujenzi, hana ugomvi wote na serikali. Serikali mteke mpeleke wapi? Kwa mfano, anasema binti aitwaye Pendo kuachiliwa kwa sababu leo amekamatwa siku ya 13. Huyu Pendo ndiye rafiki au mpenzi wa Amani, regardless ana ujauzito. Huyu Pendo yule Amani amekamatwa na hao ambao hatujawafahamu ni wakina nani, akiwa kwa Pendo. Pendo amelala siku hiyo aliyokamatwa usiku, hakutoa taarifa kwa mtu yote. Siku ya pili hakutoa taarifa hata kwa majirani wala kwa jeshi la polisi. Huyu Pendo siku ya tatu hakwenda polisi wala kutoa taarifa, akiwa anafahamu kwamba Amani amekuwa kwenye chumba chake, Amani amekuwa naye, hao waliomkamata yeye ameshuhudia prosesi zote, hakutoa taarifa. Aliyeenda kutoa taarifa polisi siku ya tatu ni yule mwenyekiti wa Chadema wa ngazi gani? Misungwi pale, ngazi ya wilaya wa Bavicha. Sasa yawezekana mkahisi kwamba Pendo anaonewa, lakini katika uchunguzi Pendo imeonekana ni mmoja ya watu muhimu sana. Je, akiachiliwa kama anawafahamu wale watu, akiwasiliana nao, hawezi kupoteza uchunguzi? Sasa masuala ya technical, masuala ya uchunguzi wa kipolisi, mimi mkuu wa mkoa wala sina mamlaka ya kuyaingilia, kwa sababu nia yetu tumpate Amani. Tunampataje Amani kama sisi wale wote wanaoshikiliwa tunawaonea huruma kwamba waachiwe? Je, wakiachiwa